Naitwa Samweli Dida, ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Geita Gold, timu ambayo imecheza katika Premier League ila kwa sasa inashiriki katika Championship, na ni msimu wetu mwingine wa kujaribu tena bahati yetu ya kuona kama tunaweza kusogea kwenye Premier League. Kwa hiyo wakati tu katika kuhakikisha kwamba timu inaendelea kuwa imara, ni lazima pia tuangalie namna ya uwekezaji kutokea chini, kwa sababu soka la sasa hivi, mahitaji ya sasa ya mpira yanahitaji kuwa na talanta ambazo mnazizalisha wenyewe, na hayo ndio makimbilio na hiyo ndio mtazamo wa taasisi kama club. Kwa hiyo wakati tuko Championship, lakini pia wakati tuko Premier League, tunayo historia nzuri ya namna ambavyo kunao vijana kadhaa tumewatoa katika nafasi hizi za chini. Sasa tumevutiwa na mwendelezo wa mashindano ya King Mapung'o Cup ambayo yanafanyika hapa Nyakagwe katika hii kata ya Butobela. Tumesafiri kutoka Geita mjini kama taasisi kuja kuangalia namna ambavyo tunaweza kushiriki nao katika uwekezaji wa chini, kwa sababu moja ya maeneo ambayo yanatazamwa na moja ya maeneo ambayo pia yanavutia ni kukutana na vijana ambao wanataka kuingia kwenye mfumo wa mpira wa kisasa, lakini hawana means, hawana njia ya kutokea. Kwa sisi ni club pekee ambayo iko kwenye ukanda huu. Namna pekee ya kuhakikisha kwamba tunashiriki na tunaibua vipaji vingine ni sisi kuwa karibu na wao pia. Ndio maana leo tumefika kutazama nusu fainali ya kwanza, tutaona nusu fainali ya pili, ikiwezekana pia fainali, ili tuone ni namna gani tunaweza pia tukaona macho yetu ya kiscout yanaweza namna gani yakatazama walau vichwa viwili vitatu, players wenye namna ambavyo wanaweza kuifikisha pia klabu, hata kama sio Geita Gold pia, lakini njia ikawa nyepesi kwenye kuyafikia malengo ya mchezaji, lakini pia club tukatimiza malengo yetu na mpango wetu, kwa sababu moja ya sera ambazo pia tunaziingiza ndani ya club kuanzia msimu ujao tutakapokuwa tumerejea ligi kuu, mimi naamini tutarejea ligi kuu, ni kuwa na vijana ambao tunaendelea kuwazalisha sisi. Hiyo moja. Mbili, tutakuwa tuna timu ya vijana chini ya miaka 20 ambayo inafahamika kama timu ya under 20 Geita Gold. Hii itatupa nafasi nyingine ya kuwa tayari orodha ya watu ambao tuliwaona wana umri mzuri wa kucheza, wanayo nafasi ya kucheza, watatuongezea nguvu na tutakuwa tuna wakati mzuri tu wa kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio mazuri kupitia mashindano kama haya ambayo yanaendeshwa kama hii Mapung'o Cup namna ilivyo. Kwa hiyo tuko hapa, tutakuwa tuko tayari kufuatilia, tutatazama kwa umakini na tutashiriki nao kwa namna ambavyo sisi tunaona jicho letu la timu kiufundi, lakini jicho letu pia la timu kibiashara kwa wachezaji hawa, lakini pia kama vijana wenyewe kutengeneza nafasi na fursa ya kuongezea njia nyingine rahisi ya kufikia malengo yao. Sisi tuko tayari kushiriki nao, tuko tayari kuhakikisha kwamba tunahakikisha kile kinachofanyika kinafanyika katika mazingira mazuri ya nini kinahitajika kimpira na mahitajio ya sasa ya mpira na kibiashara. Mashindano kama haya yametupa kumbukumbu nzuri. Tunao wachezaji wanne ambao leo tunaweza kuwazungumza tuliotoa katika ardhi kama hizi ambazo watu hawadhanii. Constantine Malimi, goalkeeper namba 1 wa klabu ya soka ya Mtibwa ambaye amecheza msimu uliopita Championship, tulianza naye sisi kama mashindano kama haya tukamgroom. Amekaa Geita Gold misimu zaidi ya minne akiamini kwenye talanta yake, tumempa nafasi, baadaye akabadilika kuwa goalkeeper namba 1 wa Geita Gold, amepata nafasi kubwa. Leo tunazungumza yuko kwenye Premier League na anacheza katika level za juu za kiushindani. Tunaye wachezaji ambao wametupa nafasi, kwa mfano tunaye mchezaji mwingine kama Yasin Tusaka, tuko naye kwenye timu pale, yeye tulimtoa pia katika moja ya mashindano kama haya. Leo ndo mchezaji namba 8 ambaye tunamtumia kwenye timu. Tulikuwa naye msimu uliopita Chess Championship na akafanya vizuri. Talanta kubwa tuliiona katika mashindano kama haya. Wako vijana wengine pia ambao tunawaingiza msimu huu, tumewatoa huko pia. Vijana wawili, majina yao naomba nisiyataje kwa sababu bado tujaweka wazi, lakini wako vijana wawili. Mmoja ni striker, ni mchezaji wa juu, lakini mwingine pia ni eneo la golini. Kwa hiyo maana yake tunaona ziko fursa za watu kuamini kwenye talanta zinazopatikana huku chini. Hiyo ni faida ambayo inapatikana kwenye michezo ya namna hii ambayo inafahamika kama ndondo kimtaani. Inatupa faida na tunatazama kuona namna gani inaweza ikatuongezea nguvu na faida ikatupa pia mafanikio sisi pamoja na kwenye mashindano, lakini hasa zaidi ni kwa vijana wenyewe.